Msanii kutokea Arusha ambaye anafahamika kwa jina la Dogo Janja amepata nafasi ya kuweza kukata utepe katika moja ya eneo ambalo alikulia wakati akiwa anafanya shughuli zake za muziki. Pamoja na hayo, msanii Dogo Janja alipata nafasi ya kuweza kuwaimbia mashabiki zake katika eneo hilo.
And now it's about time. Dogo Janja anakata utepe pale, makofi na vigelegele. Nice stuff. So Janja anaruhusiwa sasa.
Karibuni sana.
Naitwa Jacqueline Mafuru, ndo owner wa Jackie Garden, na nimefurahi leo mdogo wangu amekuja kunisupport kufungua lounge, na kilichonifanya kuingia kwenye industry, unajua saizi tuna rais ambaye ni mama, na mimi ukiangalia asilimia kubwa ya wafanyakazi wangu ni wanawake. Kwa hiyo napenda pia kuhamasisha wanawake wafanye kazi na tusiogope kazi. Kila kazi, hamna kazi ya mwanaume, kazi ni za watu wote, na napenda kuhamasisha na kuwasupport wanamuziki kama hivi mdogo wangu wananisupport, kwa hiyo na mimi napenda ni Jackie's Garden iwe ni sehemu moja ya kusupport sanaa ya Tanzania na ndugu zetu hapa na wenyewe wanatusupport pia. Kwa hiyo nafurahi kwamba na mimi katika ile gurudumu la kumsindikiza mama, na mimi nachangia kodi ya kumsindikiza mama kujenga taifa letu. Ni sehemu pia mojawapo ya kuwapatia watu vipato na kazi, kwa hiyo ajira pia, ajira ambayo ina burudani ndani yake na kusapotiana. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana vya kujitofautisha na watu wengine.
Kwa sababu kwanza huu uwanja unanikumbusha harakati zangu za maisha na mziki. Wakati najitafuta, huu ni uwanja ambao nilikuwa nakuja sana. Haukuwa hivi, lakini dada Jackie ameuboresha. Leo hii unaweza kuona mtu anaweza akaja hapa akiwa anaosha gari, anaweza akaja akawa anakula chakula. Mtu anaweza akawa anaosha gari akawa anaenjoy burudani, au mtu anaweza akawa amekaa hapa akawa, yani kuna activities nyingi. By the way, hapa kuna self barbecue. Mimi sijaiona, nimeona tu nchi za nje. Kwa sisi wenye exposure ndogo ambao tumesafiri safiri, tumekutana na sehemu chache sana ambao unaweza kufanya self barbecue, ukasetiwa kila kitu, ukachoma, ukala kila kitu fresh. Lakini hapa Jackie's kuna hicho kitu. Lakini kuna vitu vinafanyikaga huwaga ni passion ya mtu, ni mtu kitu anapenda. So dada Jackie hii ni passion yake, tunaibeba na tunakwenda kuisupport mwanzo mwisho. Kwa Arusha na kwa ukanda huu tuseme wa kaskazini, hatuna sehemu ambayo tunaweza kujivunia. Leo hii naweza kusema nataka kuzindua album au nataka kufanya nini, lakini sina sehemu ambayo watu wangu wanaweza kuenea kwa pamoja, nitapunja watu. Lakini endapo nahitaji watu wangu, endapo hawatakuwa kwa wingi ule, lakini watakuwa katika asilimia nyingi ambazo hazikuwahi kuwepo katika huu mkoa, basi zinaweza kufanyika hapa Jackie's Gardens. Umemuuliza kuhusu Dogo Janja amekata utepe tu hapa. Hapa ni nyumbani. Huyu ni dada yangu au sio bana? Ni mtu angeweza kufanya chochote, lakini ameamua kurudi huku. So tusitengeneze wanawake wenye sifa nyingi za miyeyusho huko nje, ikiwa kuna wanawake wenye akili nyingi sana ndani. So hawa ndo viongozi wetu wa baadaye, hawa ndo nini, wanapoamua kufungua milango huwa wana vision zao na kuna vitu wanaona. So tuheshimu kile ambacho wamekianzisha, na mimi nitarajie tu kwamba Disemba hii hapa pata happen sana. Na ukitoa tu Disemba, it means kwamba hapo unaweza kuja asubuhi ukapiga supu, unaweza kuja mchana ukapata lunch, unaweza kuja jioni. Yaani iko kwa ajili ya kila mtu. Haiko pia kwa ajili ya Dogo Janja, kwa ajili ya watu maarufu au watu wa hadhi hizo. Iko kwa kila rika, kwa kila mtu.